Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Libe TZ, leo hii tumefika kwa Salome kama tulivyosema, na mama wa Salome ni huyu. Salome ni huyu. Salome, simama kidogo. Tembea mpaka hapo alafu urudi uketi. Huyu dada ni mlemavu wa mguu kama basi, rudi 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 rudi. Kama tunavyomuona, tumekuja hapa kwa lengo la kuomba tuweze kumchangia tumpeleke hospitali. Mimi mchango wangu nimeshaweka. Wa kwanza ni kuja kukuona na kukutafutia wapendwa sana wenye mapenzi mema. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Kwa hiyo tutachangia, nami nitakuchangia pia safari yako. Mama, huyu mtoto unaweza kuelezea historia yake labda mpaka anakuwa mlemavu hivi?
Mimi kwa kweli naweza nikaelezea historia za mtoto huyu, kwa sababu mtoto huyu wakati wa ujauzito wangu
Ndio.
walisema kwamba wewe mama, uzazi wako uko karibu, haitajiki ufanye kazi. Kwa hiyo ilipokuwa inatimia miezi 6 nikifanya kazi, nilipokuwa naishi nilikuwa sina wa kunisaidia, wa kumpa hizo kazi. Kwa hiyo naamua kufanya kazi. Kwa hiyo nilivyofanya hizo kazi nikamzani mtoto kabichi. Kwa hiyo nilivyomzaa mtoto kabichi,
Mtoto kabichi kwa Kiswahili fasaha tunasema mtoto njiti. Njiti.
njiti, njiti.
Njiti wale ambao hawajui kabichi kwa Kiswahili fasaha tunaita mtoto njiti.
Ndiyo, njiti.
Sawa.
Basi nilivyomzaa tukajadili, tukaona sasa hapa tutafanyaje, huyu mtoto ataenda kulazwa wapi? Basi wakajadili, kaonekana kwamba kwa uwezo ulionao wewe mama huwezi, tungepeleka Maweni, lakini pale Maweni pesa ni kubwa sana, yani huwezi kabisa,
Maweni ni hospitali ya mkoa wa Kigoma.
wa Kigoma.
Ndio.
Basi
Hapa tulipo ni Turashashe, ni kijiji cha Turashashe, kitongoji
Turashashe ndio. Basi ikaonekana akaja mtu mmoja akasema, sasa mama, nimekupatia msaada, huyo mtoto tutakapompeleka atatibiwa bure.
Kamigunga, okay.
Basi tukawa wamempeleka hospitali ya wapi? Makambini. Basi tulivyoenda kule Makambini kweli tukapokelewa, mtoto akawa amehudumiwa. Baada ya kuhudumiwa yule mtoto, ikaonekana sasa kawa anapewa zile dawa, natibiwa na nini, maziwa, kila kitu. Basi ilipofika muda tukaruhusiwa. Tulivyoruhusiwa tukaja mpaka nyumbani, tukakaa, nikamlea mtoto huyo, nikamlea, kaenda kafika miaka 2. Nikaanza kumshika mikono ili kumzoeza, ili mtoto pale anapoanza kuanza kufanyaje, kutembea. Namshika mikono namtembeza mtoto, naona anasimika tu vidole twa miguu. Nikasema sasa huyu mtoto ni nini? Nikawaelezea wazazi wakubwa, nikasema wazee, naombeni mnisaidie huyu mtoto, kwa nini anatembea hivi? Basi walivyomchunguza wakawa wanamshika wanamtembeza, wanasema hapana, huyu mtoto atatembea hivi hivi. Basi nikaendelea kumlea yule mtoto, akaeneza mpaka miaka 4. Akawa amenishinda uzito, nikaamua kumwacha nyumbani. Ameendelea kukua hivyo, nikaridhika na hali yake. Akafika muda kabisa kashindwa, nikampeleka kwenye mkutano. Pale kwenye mkutano akawa ameombewa, alivyoombewa ndo kapata fahamu sasa za kuanza kusimama yeye mwenyewe na kutembea hivyo hivyo. Basi tukashukuru hivyo hivyo, tukasema basi ili mradi Mungu amemsaidia kutoa mikono chini na kutembea hivyo hivyo.
Basi kwa ufupi, okay, asante sana kwa historia fupi. Najua una mambo mengi sana ya kuelezea juu ya mtoto wetu Salome, mtoto Salome.
Ndio.
Naomba uwaombe watazamaji. Unatazamwa na watu mamilioni na mamilioni. Wengine hawataelewa hata Kiswahili hiki, lakini kwa Watanzania, kwa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, wao wote na wengine ambao si Watanzania lakini wanafahamu Kiswahili. Unawaambia nini juu, unaomba nini? Maana lazima uwaeleze, ni msaada. Uwaombe kutoka kwenye kinywa chako, kisha utataja namba yako ya simu. Tutaweka namba ya simu yako wakati fulani tutawaambia. Sasa hebu waombe msaada watu. Sogea hivi kabisa.
Basi mimi ndugu zangu wa Tanzania, Wapendwa wa Kristo wa Mungu, mimi namshukuru Mungu.
Wakristo na hata wasiokuwa Wakristo. Ndio.
Ndugu jamaa na marafiki, popote pale mlipo, kwa kweli mimi nilipofikisha juu ya huyu mtoto, yani mpaka niliendelea kumkabidhi Mungu, yani kwa yote nikawa naishi kwa kufunga na kuomba, kwa sababu yani sikuwa na nia ya kusema kwamba nimpeleke sehemu za wapi wala za wapi, lakini nimeomba kwamba naomba msaada,
Waombe msaada, waombe msaada. Ni msaada wa pesa kwa matibabu, sio ya kula.
ndiyo msaada kwa matibabu kwa ajili ya huyu mtoto, ya huyu mlemavu, yani kwa kuwa ninasikia kwamba yani matibabu yao yapo
Na inawezekana kutembea.
na kama nasikia inawezekana kutibiwa na naweza katembea.
Kabisa.
Kwa nilikuwa naomba jamani, mnisaidie kabisa wapendwa wa Kristo wa Mungu. Yaani mnisaidie kabisa, nilikuwa nahitaji msaada huo ili apate kutibiwa na mimi kabisa nione kama na uwezo wa kutembea, naweza nikawashukuru. Naweza nikamshukuru Mungu kwa yote.
Basi wamekusikia, watakuchangia na mimi nitachangia. Na zaidi ya yote, hata atakapopona pia tutarudi tuwashukuru na kumshukuru Mungu pia.
Ndio.
Asante sana mama, endelea kumpa moyo binti wetu. Tumemsikia anapenda kuwa sister mtawa wa kike. Hiyo ni habari njema. Tumtakie kila jema na asante sana.
Asante.